Umeuona mchezo ulikuwa mzuri. Young Africans tulikuwa tuko vizuri. Tulikuwa tuko vizuri sana. Mdasiri huu uwanja, huu ni uwanja wake. Huu ni uwanja wake kama unavyojua. Hata mechi iliyopita hivyo hivyo alitokea sub. Ila leo ameanza, hakupata nafasi nyingi, amepata nafasi moja, ameitumia. Na tunashukuru Mungu. Young Africans tunashukuru Mungu. Bado tuko vizuri. Mbio za ubingwa, ubingwa ni wetu. Hatukati tamaa, bado tunaendelea na ubingwa. Hatuwezi kukata tamaa, bado tunaendelea na ubingwa. Ila kwa leo Gamondi, Master Gamondi sub alifeli kidogo.
Kwa nini alifeli?
Kumtoa Aucho. Aucho ni kiungo bora barani Afrika. Unaposema Aucho, Aucho ni mtu mzito, mtu mkubwa, mwenye mbavu zake, anaficha mali vizuri, anacheza vizuri. Ndio tumefeli hapo. Ila bado tukadominate mchezo, tukarudi kimchezo, tukacheza, tukasema tucheze. Ndio hivyo tumeshacheza. Ila naomba TFF waliangalia kwa lingine. Mataulo, mataulo, magolini, mataulo.
Mataulo yana nini jamani?
Tumepata shida leo, tumepata shida.
Rusha roho ilikuwepo leo hapo ndani.
Mimi leo nilikuwa nashindwa hata kurudi, miguu inatetemeka, inatetemeka miguu, nilikuwa nashindwa kurudi.
Nini sasa?
Timu za hizi zinatuandama zinacheza ushirikina. Huu uwanja na hata kama Young Africans naomba uongozi wa Yanga ubadilishe uwanja huu. Uwanja huu una saizi
Mnataka kubadilisha uwanja?
Tubadilishe uwanja.
Mapema hii?
Uwanja sasa.
Mnasema mnawapiga watu 5G hapa.
Huu uwanja unafanywa na mambo makubwa. Simba uwanja wameuchezea na Azam. Azam wako kwenye mbio za ubingwa kumbuka na Simba. Kwa hiyo wanataka tu compete sisi, wameungana nguvu, wanatengeneza nguvu. Yaani wanatengeneza nguvu fulani, wanataka wameungana ili kutuangusha sisi, kati yao mmoja awe bingwa. Ila nasema hivi, Young Africans bado tutakuwa mabingwa na tutapambana na tutacheza vizuri. Asante sana, nashukuru.
Kiwango cha Joseph Guede, striker mpya wa Young Africans, anapata nafasi, umekionaje leo?
Jamaa najua yuko vizuri, yuko vizuri. Hata akipata mali mguuni anaiweka vizuri, ana control. Kapata nahisi kapiga shoot off target moja. Na kipa kaitoa, ilikuwa ni hatari, ilikuwa ya moto ile, kipa kaipaka mafuta katoa nje. Ndio hivyo. Hata hivyo nashangaa leo hajapata nafasi, hajalishwa. Watu wa kumlisha leo walikuwa wachache sana.
Aendelee kuaminiwa na kupewa nafasi.
Yaani yule aendelee hata apewe hata kama mechi hata 8 tu. 8.
Mechi 8.
Na 8. Yule akipewa 8 anakuwa yuko vizuri.
Mechi 8 apewe.
8.
Joseph Guede.
8.
8 mbona kama nyingi?
Hizo ndo zenyewe sasa. Yule akipewa mechi 8 nakuhakikishia. Bwana mtangazaji. Yule akipewa mechi 8. Hizo mechi 8 anaweza kufunga magoli 4.
Sasa wale wengine upande wa pili washaanza kuweka huko mechi 2 tu.
Wale wazee wenye midevu midevu mpaka hapa. Sharubu mpaka huko. Hamna kitu. Yule mwenye dread amesokota dread hivi. Bado hajafika. Bado hajajua Tanzania vizuri. Ngoja uone. Subiri mechi za kesho. Kesho anapigwa Simba goli moja.
Kwa nani?
Mimi nipo upande wa Azam.
Kesho upo Azam. Shukrani sana.
Asante.